Kamati ya Bunge la Kitaifa kuhusu uteuzi ilitupilia mbali uteuzi wa Peninah Malonza kuwa waziri wa utalii, wanyamapori na turathi.
Na hata hivyo, kamati hiyo iliongozwa na spika wa bunge hilo Moses Wetangula iliidhinisha majina ya watu 21 waliopendekezwa kuwa mawaziri pamoja na waliopendekezwa kuwa mwanasheria mkuu na katibu wa baraza la mawaziri.
Kwenye ripoti ya kurasa 186 iliwasilishwa katika bunge la taifa na kiongozi wa wengi Kimani Ichung'wah, kamati ya uteuzi iliwaidhinisha mawaziri 21 waliopendekezwa pamoja na wale waliopendekezwa kwa nyadhifa za mwanasheria mkuu na katibu wa baraza la mawaziri. Kupitia ripoti hiyo, kamati hiyo ilikubali kuidhinisha uteuzi wa kiongozi wa chama cha ANC Musalia Mudavadi kwa waziri mwenye mamlaka makuu. Aidha, aliyependekezwa kuwa waziri wa usalama Kithure Kindiki, mwenzake wa wizara ya fedha Profesa Njuguna Ndung'u pamoja na Alice Wahome wa wizara ya maji na usafi waliidhinishwa. Wengine walioidhinishwa ni mbunge wa Garissa mjini Aden Duale aliyependekezwa kuwa waziri wa ulinzi, Rebecca Miano wa wizara ya jumuiya ya Afrika Mashariki, maeneo kame na ustawi wa maeneo, Alfred Mutua wa wizara ya mashauri ya nchi za kigeni, Aisha Jumwa wa utumishi wa umma na jinsia, Moses Kuria wa biashara na viwanda, Soipan Tuya wa mazingira na misitu, Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen wa barabara na uchukuzi, Zakaria Mwangi wa ardhi, ujenzi na ustawi wa miji, Mithika Linturi wa kilimo na ufugaji, Eliud Owalo wa habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali, Ezekiel Machogu wa elimu, Davis Chirchir wa kawi na petroli, Salim Mvurya wa uchimbaji madini na uchumi wa baharini, Susan Nakhumicha wa afya, Simon Chelugui wa mashirika na ustawi wa biashara ndogondogo na zile za kadri na Florence Bore wa wizara ya leba. Kamati hiyo pia iliidhinisha uteuzi wa Ababu Namwamba kama waziri wa michezo, Justin Muturi kuwa mwanasheria mkuu na Mercy Wanjau kuwa katibu wa baraza la mawaziri. Hata hivyo, aliyependekezwa kuwa waziri wa utalii, wanyamapori na turathi Peninah Malonza hakuidhinishwa na kamati hiyo. Alipofika mbele ya kamati hiyo siku ya Jumatano juma lililopita, Malonza ambaye awali alihudumu kama naibu wa gavana wa kaunti ya Kitui alitatizika kujibu maswali.
I'll say that it is below 2.5, and that's why I said if this committee approves me, I'll be engaging to see. However, we are also diversifying this area.
Peninah, it's good to be factual.
Yes.
The honorable member was doubtful that the amount of money available for compensation in cases of injuries to human beings by wildlife is 2.5 million. Now you are saying it is below 2.5 million.
Sorry, I thought I had said billion.
You said million.
Sorry for that.
Chair, if the nominee does not know, she should say, "I do not know, but I will check my records," and probably in future, if she is approved, then she will tell us. But for now, when she tells us 2.5, then she says 2.5 billion, million and billion. Next, she'll say 2.5 trillion. So I'm wondering if she's not sure about any fact, she should leave it out. That's what I'm saying.
Thank you. Peninah, in an interview, an exchange like this, even no is an answer. You don't have to hazard guesses. If it's not clear, not everybody knows everything.
Licha ya ripoti iliyowasilishwa na walio wachache bungeni kutowaidhinisha Linturi na Aisha Jumwa, ripoti ya wabunge walio wengi ndiyo itakayotiliwa maanani. Endapo bunge la kitaifa litaidhinisha ripoti hiyo, mawaziri hao 21, mwanasheria mkuu na katibu wa baraza la mawaziri watateuliwa rasmi na Rais William Ruto. John Jacob Kuria, Darubini.